Ya, unaambiwa kwa Tanzania msanii Diamond Platnumz ameendelea kushika nafasi tofauti tofauti katika muziki wake. So Diamond Platnumz ameendelea kuonekana yeye ni kinara kwenye nyanja tofauti tofauti. Yote kwa yote ni baada ya kuendelea kufanya vitu vizuri au kufanya muziki mzuri katika mitikasi na maisha yake yote. So unaambiwa raundi hii Diamond amepiga TikTok kwenye mtandao wa Instagram kwa kuweza kuwa na followers wengi Instagram. So Diamond ameendelea kuwa maarufu zaidi ulimwenguni. So unaambiwa msanii maarufu wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania rasmi sasa amefikisha wafuasi au followers milioni 18 kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo anakuwa msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Ukiwa unataja orodha ya wasanii watano bora barani Afrika wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii yote, kuanzia Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube, basi lazima utamtaja Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB, kwa maana ambavyo ameliteka soko la mitandao ya kijamii kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi. Je, wewe ukiwa kama mshabiki wa muziki wa Bongo Flava na shabiki mkubwa wa msanii Diamond Platnumz, hebu mtagi hapo chini kwenye uwanja wa komenti, kisha mpe pongezi kwa mapinduzi haya makubwa ya kiburudani anayoyafanya nchini. So hapo unaweza ukashusha au unaweza ukampa Diamond Platnumz maua yake, so usione noma. So Diamond kwa namna fulani anatuwakilisha Tanzania na sisi tunaonekana tupo. So utakumbuka Diamond ni mmoja ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika ulimwengu wa soko la muziki. So kama utakumbuka, baada ya kuachia ngoma yake ya Komasava, ni ngoma ambayo ilienda kukonga au kuingia kwenye top 10 za Billboard chart za nchi ya Marekani. So unaweza nikakwambia huko baada ya kuingia kwenye top 10 alikimbizana na baadhi ya ngoma za baadhi ya wasanii wa kutokea nchi ya Marekani. So lakini bado Diamond kwenye hiyo top 10 akaendelea kung'aa. So kwa hapa naweza nikasema kuna namna Diamond Platnumz anatuwakilisha Tanzania. So ngoma ya Komasava utakumbuka ni ngoma ambayo imefika mbali sana. Ukianza kufuatilia kwenye masuala mazima ya videos tayari humo ameshamuweka msanii kama Jason Derulo. So tunafahamu Jason Derulo ni mmoja wa wasanii wakubwa kutokea nchi ya Marekani. So kuna namna na kuna namna naweza nikasema hata baadhi ya Marekani kuna namna Tanzania wanaijua au Diamond anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kupitia muziki wake. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Pia usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii kama TikTok tunatumia Umenyaga TV, Instagram pia tunatumia Umenyaga TV, Facebook na YouTube pia tunatumia Umenyaga TV. So hakikisha unafanya hivyo ili kuwa updated na story ambazo tunakuwa tuna upload. Yeah.